Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Bana, Yanga wana mkutano na waandishi wa habari saa 6 mchana. Lengo zaidi ni kuelekea gemu yao dhidi ya Rivers United.
Wanasafiri kesho Yanga.
Kwa hiyo mengi zaidi watabainisha namna ambavyo watawakabili.
Rivers United.
Nakumbuka squad yao wachezaji ambao walikuwa majeruhi wote wako fiti. Beni naona amerudi mdogo mdogo.
Amerejea kikosini.
Bernard Morrison.
Yanga wanaweza wakafanya vizuri hiyo mechi. Rivers ni wagumu kweli kweli, lakini kitendo cha Yanga kufungwa na Simba kimewashtua sana hata wachezaji wenyewe. Wanajua wanaweza kuwa wanajisikia ni mashabiki wao wako disappointed.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo nayo inaleta morali. Ndani ya wiki moja unafungwa na Simba, unafungwa na Rivers. Unaanza kuharibu msimu unajua.
Okay.
Wachukua ubingwa lakini ulifungwa na Simba na Rivers, no. Within one week. Alafu hawachezi na timu kali kama Wydad. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Hawachezi na timu kali kama Wydad.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni timu ambayo inawapa hope mashabiki wao kwamba wanaweza wakafanya kitu hata away.
Ndio. Ndio.
Uwezekano wa kushinda away upo.
Yanga hii ikitana up against Rivers, anything can happen.
Yeah.
Yanga wafunga Club Africain bwana.
Yeah.
Wamefunga TP.
Ndio.
Yaani ni namna gani tu ndani ya wiki moja wanaweza wakajiweka vizuri kisaikolojia.
Yaani ni mlima ambao kuupanda sio mkubwa.
Sasa Nasir, usipopewa Rivers upewe nani? Wydad. Tumetoka kuzungumzia ugumu wa Wydad hapa.
Kwa mfano mara pa kwa sababu kumbuka Yanga wakifanikiwa kuwatoa Rivers United hatua nusu finali wakutana na Pyramids kwa mujibu wa draw.
Pyramids au nani anacheza na Pyramids?
Nani? Pyramid yuko na
Mshindani wake, ngoja tuangalie kwa haraka haraka tu hapa
So mara Mogara nani?
vitu vya
Galaxy.
Marumo.
Marumo sio
lakini Pyramids wanapita mimi ndo
Kitaswira zaidi.
Mbona unachukulia maisha kirahisi?
Pyramids ana nafasi kubwa kweli ya kupita.
wanacheza na Gallants Marumo
Marumo Gallants. Pyramid anapita.
Hao ndo wale South Africa wa mwisho kwenye ligi yao.
ambao wako
Toka sasa hivi wanapanda panda.
wanapanda.
Alafu kwenye group stage wao ndo wakaongoza.
Panda.
kinara.
Aisa jamaa alionyesha maajabu kweli.
Sasa hivi
Hata Kaizer Chiefs wakati wanacheza finali walikuwa wanashika nafasi za chini. Kwa hiyo hii ni michezo ya mtoano. Kwa hiyo kuna approach yake tofauti na ligi. Ligi unajua ni marathon. Kwa hiyo mtu unacheza una relax.
Marumo ile alipiga group stage sio mtoano. Aliongoza group stage Marumo.
Kwa hiyo Hans, wewe una imani na Marumo
Mechi sita zile.
Marumo?
mbele ya Pyramids?
Hapana. Pyramid, yani kwangu mimi kwenye shirikisho majiant ni FAR Rabat na Pyramid. Yani hao ndo majiant na ndo title contender wa hili kombe.
Ndio.
Arabat
Akitokea yeyote tofauti,
FAR Rabat anaongoza ligi huko.
akitokea yeyote akachukua apart from them wale wawili, basi itakuwa ni surprise. Lakini Yanga akiamua kwenda finali atakwenda kwa style moja nzuri sana, kwa sababu kumtoa Rivers atakuwa amelipiza kisasi kwa miaka kadhaa iliyotokea baada ya kutolewa kwenye Champions League. And then akimfunga Pyramid kwenye nusu finali atakuwa amelipiza kisasi pia, kwa sababu alitolewa pia nadhani kwenye kombe la shirikisho miaka kama miwili mitatu.
Mechi alicheza CCM Kirumba hizo.
Kwa hiyo kama Yanga wataqualify kwenda finali, yani watakwenda finali kwa style moja ambayo mashabiki
Na unaona Yanga finali?
Yanga finali. Naona Yanga nusu finali.
Okay.
Yanga nusu finali, Pyramids mbona napokea taarifa kwamba hawako hivyo kwa sasa.
Yeah, wanacheza, nimetazama mechi zao, yani ni timu ambayo unaweza kupambana nayo.
Ni wazuri.
Yeah, unaweza kupambana nayo.
Mimi bwana, kiukweli bwana, mziki anao Simba.
Yeah, jana mimi nimezungumza hapa.
Na huo anao sio kwa mechi ya Jumamosi. Yaani fanya kwamba bado hajapangwa na Wydad. Yaani kule kiumeni kweli kweli kule kwa Simba.
na kule pagumu.
Yaani Simba angepangwa na Esperance, angepangwa na Mamelodi.
Kwa tabia ya Simba, kwa tabia ya Simba katika michuano ya kimataifa, kama angekuwa yuko huko kwa Yanga huko, mimi ningemshikia dhamana sana.
Lakini ya Pyramid ni kali.
Mnyama.
Ya finali.
Ningemshikia dhamana. Yaani ya kwenda mbali zaidi. Kwa sababu kule aliko Simba ise.
Kule pagumu.
Fanya hata Yanga kwa sasa ni timu nzuri sana hapa nchini, inaongoza ligi, imechukua msimu uliopita, ni mpeleke kwa Simba kule. Kwa naye
Pazito wale.
Kisha na Wydad.
anatoboa kule.
Simba, Yanga na Wydad. Kipigwe.
Au Yanga na Mamelodi.
Au kwa mfano hata Simba ile shirikisho alivyocheza na Orlando Pirates. Orlando walikuwa wa moto kweli kweli. Orlando wana quality. Hebu weka Orlando na Rivers United.
Ndio hapo nakwambia Yanga huku.
Orlando iko vizuri.
Iko above.
Yaani Yanga huko hawezi wakatolewa akasema kwamba da bwana tule kigogo sana.
Sasa unasikia? So wamekutana mwezi wa 10 mwaka jana kwenye qualification kwenda group stage. Wydad na Rivers United. Unajua kilichotokea? Rivers ameshinda 2-1 nyumbani kwake. Alivyokwenda kule Mohamed wa tano amepigwa 6.
Ilikuwa 6.
Ilikuwa 6.
6 6-1.
Nadhani 6-1 au 6-0.
Nasiri, unaipata hiyo habari ambayo mimi naihofia ya Mwarabu. Mwarabu ana vibe.